Alhamdulillahi fatiri samawati wal ardi ja'ilil malaikati rusulan uli ajnihat.
Vipi shekhe, mbona umeacha kusoma? Nini shida?
Natafakari kuhusu ulimwengu wa malaika uko vipi?
Naomba kuuliza swali. Kama ikitokea watu wengi sana wamekufa na kule kaburini kuna malaika wawili, Munkar na Nakir, na wale watu wakazikwa sehemu moja, sasa kila mtu anakuwa na malaika wake au malaika hao hao wawili anapita kwa kila mtu mmoja mmoja?
Ninaumia, ninateseka kweli moyoni sina.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba'du, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma pamoja na amani Mtume Muhammad alayhi salatu wa tamu taslim, leo biidhnillahi ta'ala tukiwa katika mwendelezo wa kipindi cha Alamul Malaika, Alamu almuqarrabun, ulimwengu wa wale ambao wamewekwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, humul malaikatul abrar, nao ni wale malaika ambao ni viumbe wema. Biidhnillahi ta'ala katika kipindi chetu hichi tuzungumzia buyutun la tadkhulu almalaika, nyumba ambazo malaika hawaingii. Tuliishia kuzungumzia majina ya malaika na kuzungumzia vile vile kazi zao malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na leo tukianza kuwa ni mwendelezo wa zile kazi za malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tutazungumzia kuna malaikatu rahma. Hawa malaika hawa kazi yao kubwa sana, wanakuja katika mambo ya bishara, wanakuja wakati mwingine katika baadhi ya mambo ya kuweza kukuombea Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wanaingia ndani ya majumba mbalimbali kwa ajili ya baraka. Lakini kuna baadhi ya majumba huwa hayaingii malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Je, unajua nyumba ambazo haziingii malaika? Je, unajua sababu yake? Na ukiziona sababu hizi ndani ya nyumba yako zipo, au kuna baadhi ya vitu vipo ndani ya nyumba yako, fahamu nyumba hii haitoingiwa na malaika wa rahma. Malakul mauti anakuja wakati wote. Hakuna nyumba malakul mauti ambayo itamzuia. Lakini wale malaika wa rahma ambao Mwenyezi Mungu amewajalia wanakuja kupa bishara, ima usingizini au wanakupa bishara wazi, au wanakuja wanakufanyia baraka mbalimbali ambazo wewe huzioni, malaika hao utawakosa ndani ya nyumba yako. Na kwa sababu ya malaika ni viumbe wana tabia njema, sifatu alkhilqia, sifa zile za kimaumbile ambazo walizokuwa nazo, hizi watakiwa uweze kuzifahamu. Ndugu yangu, katika baadhi ya vitu ambavyo malaika wanavichukia na vitu hivyo vikipatikana ndani ya nyumba malaika huwa hawaingii, wanasema ni rawaih alkariha, kipatikana harufu mbaya, nyumba ambayo haina usafi. Na ndio maana nyumba ambayo haina usafi inakuwa ni mazbala ya shayatin, inakuwa ni kama ndio chanzo na ndio maawa ya shayatin. Kila kiumbe muovu, kama unavyoona nyumba ikiwa chafu, mnakuwa mna wadudu wanaoruka, mna wadudu wanaotambaa, lakini kuna viumbe ambao huwajui wanakuwa wapo ndani ya nyumba ile. Malaika yatanazahuna rawahi alkariha, hawapendi harufu mbaya, bali wanasema hata nyumba ambayo kuna wale ambao wanakuwa ni wavivu wa kuweza kutoka nje au kwenda chooni, hutia haja zao ndogo kupitia katika machupa, kwenye maglasi, alafu wakarusha rusha ovyo tu, wafahamu nyumba hii malaika hawezi kuingia. Allah akawajalia viumbe hawa ni viumbe wa ajabu wanavyopenda usafi. Akhi wa ukhti, imekuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, man akala thawma au basala fala yaqrabanna masjidana fa inna almalaikata tataadha mimma yataadha minhu bani adam, hakika mmoja wenu akila vitunguu saumu au vitunguu maji, bimaana vimetengenezwa lakini harufu ipo, ndio wanasema kwamba katika vitu ambavyo vinapoteza katika ile hali ya kinywa kuwa kisafi ni vitunguu saumu, vitunguu maji. Japo wanasema vipo katika aina tatu. Kuna aina ambayo vimepikwa mpaka harufu ipo lakini ni ya kawaida sana.
Kuna aina ya pili ni ile ambayo vimetengenezwa lakini ile harufu bado ipo, japo sio katika sura kali. Alafu kuna ile ambayo ni ni vibichi. Kama mtu kula kachumbari, katia vitunguu saumu, katia vitunguu maji, katia na vitu gani makorokoro gani, alafu huyo akaweza kuingia msikitini kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, man akala thauman au basala fala yaqrabanna masjidana, mmoja wetu akitumia vitunguu maji au vitunguu saumu basi asiingie msikitini mwetu. Fa inal malaikata tataadha mimma yataadha minhu banu adam, malaika wanachukia, hawapendi vile vitu ambavyo vina waudhi wanadamu. Kwa leo katika jambo la mwanzo, nyumba ikiwa na rawaihil karia, vitu ambavyo vina harufu mbaya, malaika hawaingii nyumba hiyo kabisa. Bali mpaka zimekuja katika baadhi ya riwaya mbalimbali zinaonyesha kwamba malaika nyumba kama hizi ambazo zina uchafu wa aina hii, zinasema, sizungumzi masala ya mapishi, nazungumzia rawahil karia, nyumba mara nyingi sana hata baadhi ya viumbe ambao kama vile majini wakitaka uganga wanaambia chumba chako usifagie saa ingine mwezi au mwenyewe usioge kadha. Kwa leo hata wewe mwenyewe pia malaika wa rahma hawakusogelei. Na ndio maana naambiwa kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, atake ayarqudu ahaduna wa huwa junubun, je, mmoja wetu alale akiwa naye hajajitaharisha, amefanya tendo la ndoa lakini baadaye akasikia uvivu wa kuweza kujitaharisha. Ayarqudu ahaduna wa huwa junubun, qala naam idha tawadha, ndiyo, lakini akitawadha. Hata kama umekuwa ni vigumu kuoga, lakini tawadha basi, tawadha, japo udhu huu hauwezi kufanya ukasali, haukufanya ukasoma Qur'ani, lakini huu uvivu uliojitokeza, tawadha. Idhan malaika hawaingii nyumba ambayo ina asili ya uchafu, uchafu wa aina yoyote. Mimi nikizungumzia uchafu itakuwa ndugu yangu mtazamaji umenielewa kwa maana pana. Malaikatu rahma hawa tunaozungumza, ambao tutawazungumzia kwenye kipindi kitakachofuata katika baadhi ya mazuri yao, na kuwakosa hawa kuna maafa makubwa sana kwa katika maisha yako. Kwa hata ukiwa ni mchafu, wanasema mtu ambaye anachelewesha kuoga bila ya udhuru wowote, na ndio maana Mtume kakataa kwamba usilale bila ya kujitayarisha. Umechoka, baridi, huna maji, basi tawadha alafu ulale. Ayarqudu ahaduna wa junub, qala naam idha tawadha, bimaana kama hujatawadha basi utambue umeusababishia mwili wako kutawaliwa na shetani. Malaika la yadkhuluna albayt alladhi fihi asnam, nyumba ikiwa na vinyago, na sizungumzii midoli. Midoli wanawazuoni wameikubali, hoja yao kubwa ni kwamba ilionekana kwenye nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakati Mtume anaingia, Mama Aisha radhiallahu ta'ala ana akaficha midoli yake kwenye pazia. Mtume Mwenyezi Mungu akapiga jicho, pazia limeinuliwa na upepo, akaona, akasema ya Aisha ni nini? Akamwambia Mtume Mwenyezi Mungu ni farasi. Akamwambia mbona farasi ana mabawa jamani? Akamwambia ni farasi wa Nabii Suleiman, ilikuwa ndiye anaruka naye. Mtume akatabasam sallallahu alaihi wasallam. Wakasema wanaochuoni kwamba ni dalili kwamba midoli ya kuchezea haingii katika makatazo. Lakini tutazungumzia vile vinyago, au tuizungumzie kama ile ambayo inawekwa madukani, bali sasa hivi vingine mpaka inatumia umeme, inajitikisa, inafunya macho. Midoli ya sura namna hii, ufahamu ukiwepo nyumbani, mdoli huu nakuwa ni sababu ya kumfanya malaika wa rahma asiingie. Na hili linatupelekea kwamba ukiwa na masanamu, vinyago vile ambao umeweza kuviweka nyumbani, sitting room, umekiweka cha simba, umekiweka sijui ni cha mnyama gani, cha nguruwe, cha mnyama anayeliwa, cha mbuzi, twiga, au kama ni cha udongo, cha aina yoyote, utambue kwamba kinyago hichi kikiwa ni katika kiumbe ambacho asili yake kina roho, malaika hawaingii. Chuki zao kubwa ni kwamba vipi wajifanya kama vile unaumba na wewe kama anavyoumba Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini nyumba ya tatu ambayo malaikatu rahma hawaingii katika nyumba hiyo, nyumba ambayo fihi kalb, nyumba ambayo kuna mbwa. Mbwa nikimzungumzia mbwa, mbwa kuna aina ambao wameruhusiwa na sheria. Mbwa wa hirasa, mbwa wa hirasa, mbwa yule ambaye tunasema amefanywa ni kwa ajili ya ulinzi. Maisha yake ni maisha ya mbwa, lakini sio maisha kama ni mmoja katika familia ndani ya nyumba. Kuna baadhi ya watu, kuna mbwa Wa ulinzi, lakini mbwa huyo kama vile mwanafamilia, ana sahani yake, sijui ana vitu gani, aingia mpaka ukumbini, aweza akaja mpaka chumbani, watu wamekaa naye akaja akatoka akazunguka zunguka pale. Huyu hata kama ni wa ulinzi, lakini akifikia level hii malaika hawabingii nyumba ambayo ina mbwa namna hii. Bali nazungumza watu sasa hivi wametafanani katika kulea mambwa kwa gharama kubwa. Mimi nakumbuka kuna baadhi ya jirani yangu nimekaa naye alikuwa ana mbwa, nimesikia gharama yake ya mwezi yaani mpaka milioni 10. Hoja ni kwamba ana daktari, madawa na posho ya daktari, ana mwalimu wa kumfunza Kiingereza, ana yule ambaye anemfanyia huduma, chakula chake, madawa. Ukipiga kwa mwezi mbwa wale wawili wanachukua karibu milioni 10. Alafu hivyo hivyo nyumba kama ile malaika hawaingii, malaika rahma hawaingii ndani ya nyumba ambayo ndani yake kuna majimbwa ambayo mambwa haya. Na wanasema katika kutafuta ila, wanawazuoni wakasema rahmatullahi alaihim, mbwa asili yake ana harufu mbaya. Na ndio maana unaposoma aya za Qur'ani utakuta ashabul kahfi waliingia kwenye lile pango na mbwa wao, lakini ilipofikia katika ile hali ya kugeuzwa geuzwa, mbwa hajatajwa katika kugeuzwa. Qala Allahu ta'ala, wanuqallibuhum dhata al-yamini wa dhata ash-shimal wa kalbuhum basitun dhira'aihi bil wasit. Tunawageuza hawa viumbe ambao ni mawalii wa Allah, tunawageuza kulia na kushoto, wasije wakazama wakaliwa na ardhi. Mara nyingi kule sura ya kugeuzwa mojawapo kwamba wasije wakapoteza tasema sehemu ya mwili yao kwa sababu ya kuliwa na ardhi. Kwa hiyo anageuka. Wanasema alikuwa anageuka kama vile wako macho, anageuka anakwenda kule, afu anageuka anakwenda huku. Nuqallibuhum, nani? Malaika ndo anafanya kazi hii. Nuqallibuhum dhata al-yamini wa dhata al-shimal. Kisha Allah akalipotaja mbwa sema wakalbuhum basitun dhira'aihi bil wasit, na mbwa wao hakutaja kwenye kugeuzwa. Kwa nini? Ile kazi ilikuwa inafanywa na malaika, na malaika hawapendi mbwa, hata kama ni mbwa wali min auliyaillah, lakini aliachwa mbali. Allah jalla jalalu amejalia katika fitra ya malaika hawapendi mbwa, kwa hiyo akaachwa yule katika kugeuka, ageuke mwenyewe, au Mwenyezi Mungu ampe hifadhi yake yeye mwenyewe. Ndugu yangu mtazamaji, kilab na majibwa, mambwa na nyumba zetu, hawa malaika wa rahma hawaingii. Malaika wanaingia kwenye nyumba kuna mbwa, mbwa ambaye na sababu ya ulinzi, au ni mbwa ambaye ni kwa ajili ya malisho, watu wanakwenda kufanyaje, kushaka, kutafuta wanyama. Lakini mbwa mwingine huyu amekuja na makatazo makubwa. Ndugu yangu mtazamaji, tuchukue mapumziko mafupi, thumma naudhu inshallah.
Kweli moyoni sina raha, kweli moyoni sina raha.
Mujaddada, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, kabla ya kwenda mapumziko alikuwa tuzungumzia ulimwengu wa malaika, na alikuwa tuzungumzia uwezo wa malaika vile kujigeuza geuza, lakini vile vile katika tabia za kimaumbile malaika ni wazuri wa tabia, wana tabia ya haya. Mpaka tukasema kuna baadhi ya nyumba haziingiwi na malaika, ima sababu yake kubwa, wakati mwingine kuna baadhi ya harufu hawazipendi malaika, kuna baadhi ya harufu hawazipendi, na hii ni dalili kwamba malaika ni wasafi. Na ukitaka kujua malaika ni wasafi, angalia hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, bainama nahnu julusun inda rasulillah sallallahu alaihi wasallam ittala alaina rajulun shadidu bayadhi thiyab, wakati tumekaa akatujia bwana mmoja ana nguo nyeupe sana, mpaka kusema rawi wa hadithi ana nguo nyeupe, lakini akasema shadid, yani ni nguo nyeupe sana. Lakini pia shadidu sawadi sha'r, ana nywele nyeusi sana, wala yura alaihi atharu safar, wala haoneshi alama ya safari. Hatta jalasa ila nabii sallallahu alaihi wasallam, mpaka akaja kakaa kwa Mtume wa Mwenyezi Mungu alaihi salatu wasallam. Mbea ya Rasulullah, hakumwambia, hakusema ambia ya Muhammad, kashakita magoti yake ya Muhammad akhbirni anil Islam. Masehemu shahidi amekuja msafi, alafu haonekani athari ya safari. Malaika ni wasafi, wasafi wa tabia, Lakini ni wasafi hata wa mavazi wanapokuwa wamejifananisha na maumbile ya kiubinadamu. Sasa tunapozungumzia alamul malaika, tunazungumzia viumbe ambao walikuwa wasafi wa tabia, wasafi vile vile wa ibna. Sehemu inayofuata tunajifunza nini katika ulimwengu wa malaika? Nini tunapozungumzia kwamba malaika ni wanaona haya, malaika wana uwezo ala tashakkul, malaika hawapendi uchafu. Hii inatufanya tujifunze faida zifuatazo ambazo ni kubwa katika somo letu la leo la ulimwengu wa malaika. Sisi tunasoma kwamba shetani au hata jini anaweza kujibadilisha akachukua sura ya kiumbe, lakini Mtume wa Mwenyezi Mungu anasema sallallahu alaihi wasallam, man raani fil manami faqad raani haqqan, atakiniona usingizini kaniona kweli. Fa inna shaitana la yatamathalu bi, atakiniona usingizini kaniona kweli. Shetani hawezi kujifananisha na mimi. Shetani hana uwezo wa kubeba sura yangu, kila atakavyofanya, lakini hawezi kuchukua sura ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faman raani fil manami faqad raani haqqan, atakiniona usingizini kaniona kweli. Shetani hawezi kufanana, hawezi kuchukua sura yangu. Aweza kaiba sura za yoyote yule, lakini haiwezekani. Hili pia linapatikana katika ulimwengu wa shetani kuweza kujifanisha na waja wema, kama ilivyokuja katika kauli ya Ibn Taymiyyah rahimahullah alipozungumzia kuhusu kwamba wakati yuko jela, alafu kuna sijui ni wanafunzi au watu kuja kumfanyia ziara Sheikh au wale mashaitani afu yale majini, sababu walikuwa ni viumbe wema yale majini, sababu jini tutazungumzia kiumbe ambaye haonekani. Ukimwita shetani unasema ni muasi. Kwa wale jini ambaye ameslimu wakachukua sura ya Ibn Taymiyyah wakawakirimu wale, kisha wakaondoka wakidhania Ibn Taymiyyah rahmatullah ameshatoka jela. Kumbe Sheikh Ibn Taymiyyah imam bado yupo jela. Zilipomfikia habari akasema, ikhwanuna minal jini, hao ndugu zetu katika majini, hao ndugu zetu katika majini. Akaambiwa, kwa nini usiseme kwamba ni malaika? Kwa sababu pia malaika wanaweza kujigeuza sema hivi, malaika hawasemi uongo, la yasuna Allaha ma amarahum wa yafaluna ma yu'marun. Kwa kile kitendo cha kujifanya kama ndio Ibn Taymiyyah, wakazungumza nao wakafanya ikramu na wakajifanya kama vile wametoka kuwafariji watu, ni dalili ya wazi kabisa kwamba walifanya tendo zuri, lakini ilikuwa ni uongo. Ibn Taymiyyah akasema kwamba ni ikhwanuna minal jinni, ni ndugu zetu katika majini ambao wameslimu wanatupenda sisi, lakini kama ni malaika wasingesema hivyo. Ala kulli hal, tashakkul, qudratum ala tashakkul, uwezo wa kujibadilisha. Hili ni jambo ambalo ni kubwa sana, na ndio maana kwamba uwezo huu Mwenyezi Mungu amewapa malaika, lakini vile vile hata majini wameweza kupewa uwezo huu, na wengine wanautumia vibaya. Wakati mwingine unaweza ukatoka ukaenda ukaambiwa una deni, kumbe kuna kiumbe kapita akachukua sura yako pale, akachukua fedha chungu nzima, alafu kile unavyokataa mtu hawezi kukubali. Na hii takriban yule ambaye anajua na huu ulimwengu anaweza kujua hivi vitu kwamba vipo kweli. Lakini jambo la pili ambalo tunaona tunajifunza, kuna viumbe walikuwa wastaarabu mpaka malaika wanaona haya, akiwemo Uthman ibn Affan radhiallahu ta'ala anhu. Uthman alikuwa ni kiumbe msafi, hayii, kiumbe mpole, mpaka anashangaa katika baadhi ya watu, tamasallahu ala basirati, Mwenyezi Mungu ambao aliondosha uoni wao walimtukana Uthman ibn Affan Dhinnurain. Hebu niambie, kuna cheo gani kikubwa kama vile kuoa watoto wawili wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam? Hivi wewe useme wajua zaidi kuliko Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam, wewe nani? Bali mimi napenda ile hiwari iliyopita baina ya watu wawili, aliyesema kwamba wewe nani? Wewe ni Uthmani, wewe ni Uthmani, yani kama vile ni wafuasi wa Uthman ibn Affan. Unazungumza yule jambazi aliyeua mtoto wa Mtume. Yule bwana alikuwa ni hodari, mshujaa na upeo mkubwa wa akili. Akamwambia hivi, sasa wewe mbona una uchungu sana kumshinda baba yake? Baba yake ni mtume wa Mwenyezi Mungu, aona mbali kukushinda wewe. Alipomuua wa kwanza, mbona alimuozesha mwingine? Akamnyamazisha, fabuhita alladhi kafara.
Kama kweli ni muuaji, upeo aliokuwa nao Mtume wa Mwenyezi Mungu ni mkubwa kuliko wako, vipi alimuozesha mwanawe tena? Kwa hiyo Uthman bin Affan, kulikuwa na viumbe walikuwa wazuri wa tabia mpaka malaika wanawaona haya kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Niache nimuone haya Uthman. Kaifa la sahi min rajuli tastahi min malaika, vipi nisimuone haya kiumbe ambaye anaonewa haya na malaika? Bali ndugu yangu mtazamaji, katika baadhi ya matukio ambayo Mtume wa Mwenyezi Mungu anamuona haya Uthmani sana ni tukio alipokuja na ndugu yake ambaye Mtume wa Mwenyezi Mungu ahjara damahu, amesema damu yake ni halali, kwamba auawe. Auawe. Uthmani akaja na ndugu yake mpaka kwa Mtume wa Mwenyezi Mungu, ambaye ya Rasulullah, naomba msamehe. Mtume akanyamaza kimya sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar. Mtume Mwenyezi Mungu kipenzi chake Uthman amekuja, anakuja kumwombea mtu. Mtume Mwenyezi Mungu ananyamaza kimya, watu wanatazama ile mawqif. Mwisho, ya Rasulullah, msamehe Uthman, msamehe ndugu yangu Abdullah bin Abi Sarh. Mtume wa Mwenyezi Mungu kimya mpaka mara tatu. Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasallam sema qad fa'altu, haya nimekubali, nimekubali. Uthmani ndio anakubaliwa, anaondoka na ndugu yake. Ala kulli hal, mawqif ya haya, yani kama ni mtu mwingine yoyote ilikuwa sio rahisi, lakini nani? Shafaa ya Uthman sio rahisi kurudishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu yangu mtazamaji, tumejifunza mengi, mojawapo kuna viumbe wasafi wa tabia mpaka malaika wanaona haya. Mimi kwa kuwa kipindi kinatupa mkono, naomba nikupe ahadi, kipindi kitakachofuata kuna mazuri mengi ambayo nakusudia kukuandalia nayo na kuzungumzia uharaka, adhamu suratuhum, ule uharaka wa malaika, mbio zao. Malaika wana spidi kubwa sana, suratul malaika, malaika wana spidi kubwa ambayo anaijua Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini tutajifunza ilmuhum, malaika walivyokuwa na ilmu, malaika wana ilmu yao kubwa sana. Lakini vile vile tutajifunza katika vipindi kitakachofuata biidhnillahi ta'ala namna gani wanavyopanga shughuli zao. Lakini ndani yake usisahau kukwambia nyumba gani ambazo haziingiliwi na malaika. Malaika kuna baadhi ya vitu hawavipendi. Kuna nyumba kama aina 8, nyumba hizo haziingii malaika. Nitazitaja kwa haraka haraka kwenye kipindi kitakachofuata. Usikose, kwa sababu ndani yake ndio utaona je, nyumba yangu ipo ama haipo. Nyumba karibu 8 malaika hawaingii. Kwa nini? Kwa sababu kuna vitu ambavyo malaika hawavipendi. Na kuanzia ukipata fursa ya kukiangalia kipindi hicho, angalia nyumbani kwako, hivi vitu vipo. Na nyumba kama haingiliwi na malaika, basi tambua itaingiliwa na mashayatini ambao watakuja kuvuruga nyumba yako. Bali sayushatitu shamla al-usra, inawezekana itavuruga nidhamu ya familia yote kabisa. Hii yote inawezekana utaipata kwenye kipindi kitakachofuata. Malaika mbio zao, speed. Wakati mwingine unajua kwamba kuna kiumbe anakuwa na uwezo mkubwa, ukipata ile speed yake itakufanya uweze kujifunza vitu vingi katika maisha ya malaika. Mimi naomba ni kuage, lakini nina tamaa kubwa ya kukutana na wewe kwenye kipindi kitakachofuata insha Allah. Ulikuwa na mimi ndugu yako Sheikh Salim Qasim Al-Qahtani, wa ila liqa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.